Shalom, haleluya. Ninayo heshima mbele za Mungu na namtukuza Bwana kwa kuwa ameweka kitu ndani yangu kwa habari ya mwanamke mmoja. Najua kwamba mwanamke ni chombo cha thamani izidio, thamani ambayo huwezi kulinganisha na chochote. Na mwanamke anaanza kuishi, sio kuwepo, kuishi pale anapoanza kutambua uthamani wake. Ni kweli mara nyingine tumefikiri kwamba vitu vya nje vya kuonekana ndivyo vimebeba uthamani wetu wote, lakini vitu vya nje ni vya ziada, na kuna uthamani ule ambao mpaka Mungu anauhesabu kwamba huu ni uthamani uzidio. Na haiwezekani tu kwamba kwa kuwa na hela, kwa kuvaa vizuri, kwa kupaka makeup, wanja, lipstick za bei tofauti tofauti zikanihesabu mpaka mbele za Mungu kwamba mimi ni wa thamani. Kuna ule uthamani ambao mpaka mapepo yanakuogopa, yanakuhofia, yanakukimbia. Nataka nimwangalie mwanamke mmoja ambaye anajua mimi ni wa thamani. Kuna mapambo yanayosababisha uthamani wa mwanamke, lakini haya ni mapambo ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama, ni mapambo ya ndani, mapambo ya utu wa moyoni, yanaitwa mapambo yasiyoharibika. Haya mapambo yana uthamani mkuu mbele za Bwana, na wewe ndiye Bwana aliandaa mapambo kwa ajili yako. Hayo mapambo, la kwanza ni roho ya utulivu. Roho ya utulivu, hilo ni pambo la gharama isiyoneneka ambalo halitengenezwi na kazi ya wanadamu. Hakuna fedha, hakuna dhahabu, hakuna lulu, hakuna almasi inaweza ikanunua hilo pambo, lakini linafanyika hilo pambo kwa kazi ya Roho Mtakatifu, na hilo pambo liko designed kutembea nalo kila unapoingia na kutoka, kila unavyoishi, unapolala, unapoamka. Sio kama ili pambo la makeup, hauwezi kulala nalo lazima usiku ulivue mtumishi. Lakini ili pambo utulivu, my God, watoto wako wanafurahia, mume wako anafurahia, kazini wanafurahia, kwenye biashara wanafurahia. Ni kwa ajili pia ya afya yako mtumishi, ni kwa ajili ya afya yako lakini kwa ajili pia ya maisha marefu, my God, lakini pia ni kwa ajili ya afya ya biashara yako ha? Ni kwa ajili pia mahusiano na wengine. Hili ndio pambo ambalo mwanamke utaishi kwa raha hapa duniani. Pambo la pili ni roho ya upole. Hey, unajua ukimya ni tofauti na upole tofauti. Mtu unaweza ukawa mkimya, watu wakasema huyu mtu ni mpole. Hapana, unaweza ukawa mkimya, lakini ukiongea neno moja watu wametaharuki. Ukiongea neno moja mtu anakosa usingizi. Ukiongea neno moja mtu hali. Ukiongea neno moja mtu anaumwa mwezi mzima. Kwa mtu anaweza kaa mkimya, lakini ukimya sio upole, mtumishi wa Bwana. Ujue upole ni tunda la Roho, lakini upole Ni kitu cha ndani ambacho kinakupa mfanano wa uungu. Unakuwa na hali ya ndani ya kufanya kama Mungu angefanya. My God. Na upole ni zao la utii linalokuingiza kwenye unyenyekevu, kisha likakuvika upole. Haleluya. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaongea lakini una upole. Kuna vitu unavyovichukulia, unavyoviendea, unavyovisimamia katika kiwango ambacho kinaleta majibu bila uharibifu. Oh. Na Bwana akubariki, Bwana akunyeshee neema yake, kwa sababu ndani ya utulivu na upole kuna amani na furaha. Lakini katika hilo, oh my God, kuna utu wema. Katika hilo pia kuna upendo. My God, mwanamke, haya mapambo yanakuhusu, na neema hii ya kusikia itakupa kutembea na haya mapambo katika viwango vya ajabu ya kutisha. Na kuombea neema ya Kristo. Mwanamke unaniangalia, utukufu wa mapambo haya yakawe ni hazina na amana ya maisha yako ya kila siku. Umebarikiwa kwa baraka katika jina la Yesu. Amen.